Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibada, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Maana pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu huu uliopita uliweza kushuhudia waking'ara wakitamba vyema kabisa ndani ya upande wa soka la Tanzania. Kwa hilo Yanga kwa sasa hana mpinzani na umeweza kushuhudia akiweza kufanya makubwa kwa msimu huu akiwa na unbeaten ya 45 pasipo kuweza kupoteza mchezo hata mmoja toka alipoweza kutoa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Amekuwa na mwendelezo huo ndani ya ligi kuu. Sasa ukija kwenye upande wa kimataifa, Yanga kidogo mambo yamekuwa sio mazuri. Unafahamu kwamba Yanga waliweza kufanya usajili mkubwa kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mambo ya kwenda hivyo sawa baada ya Yanga kuweza kuondolewa na klabu Al Hilal kutoka kule nchini nazungumzia Sudan, ambapo uliweza kushuhudia sare ya bao 1-1 Tanzania. Kule wakaenda wakapigwa bao 1-0, ngoma ikaweza kutamatika hivyo. Kwa hiyo Yanga akaweza kudondoka kwenye kombe la shirikisho ambako anacheza mchezo wa play-off dhidi ya Club African. Ukiweza kushuhudia mchezo wa kwanza ilikuwa ni sare ya 0-0 hapa nyumbani Tanzania, lakini wanaelekea kule nchini Tunisia ambapo tayari wameshaweza kuwasili kwenye mji wa Tunis ambapo ndo maskani ya Club African ambako wanapatikana. Kwa hiyo ndo mchezo unakwenda kupigwa kwa siku ya kesho. Au ukiweza kushuhudia kuna mambo ambayo yamekuwa yakiweza kujiri ndani ya kule nchini Tunis. Unafahamu kwamba kule pia ni miongoni mwa sehemu ambazo timu nyingi zilikuwa zikienda zinapigwa figisu. Figisu huwa ni nyingi nje ya uwanja kwa ajili ya kuweza kukutoa mchezoni tu utakapoweza kuwasili kama mgeni, ili waweze kutumia kama faida ya kuweza kukufunga wakiwa ndani ya uwanja. Sasa miongoni mwa figisu ambazo Yanga wameweza kuzikwepa, unafahamu kwamba Yanga na wenyewe sasa hivi wamekuwa ni wa kimataifa, wanajua mbinu ambazo wapinzani wao wangeweza kuzitumia kuweza kuwatoa mchezoni. Sasa unaambiwa Yanga hawakuweza kufika moja kwa moja hapa Tunisi kama ilivyokuwa ikiweza kusubiriwa kwamba na wale mashabiki wa Club African kwamba watakapoweza kutua hapa Tunis basi watakuwa wakiweza kufanya vurugu kwa wachezaji wa klabu ya Yanga ili kuweza kuwatoa katika mchezo, lakini unaambiwa Yanga ambacho wamekifanya waliweza kufikia mji wa karibu na hapa Tunisi, yani ni kusema kwamba pale Dar es Salaam Tanzania, alafu wakafikia kwa mfano labda Kibaha huko mbalimbali ama wakaweza kufikia hata Morogoro kabisa ili kuweza kuikwepa hiyo kazia. Sasa leo hii wameweza kutua hapa Tunis na wanasubiri mchezo wao kwa ajili ya siku ya kesho. Kwa hiyo ni miongoni mwa zile figisu ambazo Yanga ameweza kuzikwepa. Miongoni mwa figisu nyingine ni kuhusiana na figisu zile za uwanjani. Mashabiki, unafahamu mashabiki wa huku kawaida yao wenyewe ni kuweza kufanya vurugu, kuwasha mafataki na nini ili kuweza kuwatoa mchezoni, lakini uongozi wa klabu ya Yanga pia kupitia Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kusema kwamba wenyewe wamejipanga.
Kisawasawa kwa ajili ya kuweza kuendana na ari ya mchezo na kasi ya mchezo. Hivyo wenyewe wanaamini kwamba hata mashabiki waingie uwanjani, wenyewe kazi yao ni moja tu, kuhakikisha wanashinda mchezo huo ili kuweza kuleta hamasa hile iliyokuwa ikiweza kupotea na kuweza kuleta imani kwa mashabiki wa klabu hiyo, pamoja na kuisaidia timu kuweza kusogea kwenye hatua ya mbele, kwani wana imani kwamba kombe la shirikisho pia ni sehemu nzuri ya kuweza kuinyanyua klabu na kuweza kuitangaza kufika katika nafasi za juu. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona nini kitakachojiri dakika 90 hapa Tunisia. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.